Kwa hiyo kwa mwaka 2022 2023 tuna wanafunzi takribani 1128 kutoka ndani ya nchi, mikoa yote ya ndani ya nchi ya Tanzania tuna wanafunzi 1128. Tunapataje hizi fedha kwa ajili ya kusomesha wanafunzi wenye uhitaji? Tuliandaa programu tofauti tofauti ambapo zitatusaidia kwa ajili ya kufanya harambee ya kupata hizi fedha kwa ajili ya kusomesha wanafunzi wenye uhitaji. Kuna programu 10 ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kuhakikisha au ya kuhakikisha tunapata hizi fedha kwa ajili ya kusomesha wanafunzi wenye uhitaji katika nchi yetu ya Tanzania. Programu tulizozianzisha ziko 10. Ya kwanza ni vipande. Vipande ni nini? Vipande ni kiasi kidogo cha fedha ambacho mtu anatoa kwa hiari yake pasipo kushurutishwa. Yaani ni wewe mwenyewe unasema labda mimi kwa nataka kusomesha wanafunzi wenye uhitaji, je, nitanunua kipande cha shilingi ngapi? Vipande vinaanzia kwa bei tofauti tofauti. Kuna kipande cha shilingi 500, kuna kipande cha shilingi 2000, kuna kipande cha shilingi 5000. Lakini tunapokuwa tunalipia hivi vipande, tunakuwa tunalipia kwa muda wa miezi 36, yani miaka 3. Tukija kuangalia kwenye usomaji wa wanafunzi, wanasoma kwa miaka 3. Kwa hiyo hata unapokuwa unachangia au unalipia hichi kiwango cha fedha, unakuwa unalipia kwa miezi 32 ambayo ni miaka 3 kwa ajili ya kumsaidia huyu mwanafunzi mwenye uhitaji kupata elimu yake ya ngazi ya certificate, diploma na degree. Pia kuna programu ya pili ambayo inaitwa milo ya hisani. Milo ya hisani ni nini? Milo ya hisani, kuna milo maalumu na milo ya kawaida. Milo maalumu ni kama happy birthday. Tunatumia happy birthday ya viongozi fulani kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye uhitaji. Kwa hiyo tunaangalia labda katika mkoa wetu, labda happy birthday ya mheshimiwa mkuu wa mkoa imefika, tunaenda kumuomba mheshimiwa, tunaomba happy birthday yako tuifanye kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye uhitaji ndani ya nchi. Kwa hiyo tunachukua ile happy birthday kama MPF, tunaichukua na kuiandaa na kualika watu tofauti tofauti kwa ajili ya kupata mlo wa hisani kwa ajili ya kuchangia fedha kwa wanafunzi wenye uhitaji. Pia programu ya pili inaitwa manunuzi. Manunuzi ni nini? Manunuzi tunakuwa tunanunua let's say coupon. Tunachukua coupon au tunakuwa tunaandaa maduka ya MPF ambayo tunakuwa yanatumika kwa ajili ya kuuza bidhaa tofauti tofauti. Faida ambayo tunaipata inakwenda kuwasomesha wanafunzi wenye uhitaji. Ndo programu yetu ya tatu. Ila programu ya nne ni hija na utalii. Kwa nini hija na utalii? Tunatumia hija tofauti tofauti na utalii kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye uhitaji. Labda tunataka labda leo twende tukatembelee labda Serengeti. Kwa hiyo tunakuwa tunauza kuponi, labda kama kuponi kwenda hadi Serengeti labda ni shilingi 6,000. Kwa hiyo anayetupeleka labda tuna organize na mtu ambaye tumekodisha tupeleke hadi huko, labda tunamwambia atupunguzie labda kiasi cha 5,000. Kwa ile 1,000 ambayo inabaki tunaichukua tunaipeleka kwenye mfuko kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye uhitaji. Programu yetu ya tano inaitwa udhamini wa wanafunzi. Hii program tunaitumia kwa kutafuta wadhamini au wafadhili kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hawa wadhamini tunawaomba kama Kuna mtu ambaye ataweza kuchangia mfuko, labda kuna mfadhili anaweza akatokea akasema mimi nitasomesha let's say wanafunzi watano kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo tunakuwa tumeshasomesha wanafunzi watatu kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo tunakuwa tunaitumia hii wafadhili wa wanafunzi kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye uhitaji. Ila programu yetu ya sita inaitwa manunuzi, inaitwa matamasha na mihadhara. Matamasha na mihadhara tunapataje fedha kwa ajili ya kusomesha wanafunzi? Matamasha, tunatumia matamasha mbalimbali ya serikali au ya wasanii kwa ajili ya kukusanya fedha. Kwa hiyo tunaweza tukamuomba labda msanii fulani, tukamwambia tunaomba tufanyie tamasha hapa Iringa kwa ajili ya kupata fedha au ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kusomesha wanafunzi wenye uhitaji. Kwa hiyo matamasha yale tunayoandaa tuna organize labda na alokuja kutumbuiza hilo tamasha, labda asilimia kadhaa utachukua wewe, asilimia kadhaa tutaweka kwenye mfuko kwa ajili ya kusomesha wanafunzi wenye uhitaji.
Kwa hiyo vipaji vingi kupitia kutokuwa na uwezo vimepotea sana. Sasa mimi na wewe ambao pengine Mungu ametujalia kitu chochote, tunalo jukumu la kutoa kidogo sehemu ya kile ambacho Mungu ametujalia kusaidia wenzetu ambao wakisaidika wanaweza kuwa watu wenye mchango mkubwa siku za baadaye. Kwa namna ya pekee kabisa, na nisahau pia kusema kwamba pia mimi ni mdau wa elimu, natoka idara ya elimu, na pengine ndio sababu nikatumwa na ofisi kwamba nije niwakilishe, kwa sababu jambo linahusiana na elimu, nilisahau kusema hivyo. Kwa hiyo naomba mtambue hivyo, na baada ya maelezo hayo ningeomba niseme kwamba naomba tuendelee na programu kwa miongozo yenu, na niseme swala hili pia tuendelee.